Movie inaanza mshikaji anaitwa Nicky yuko na mke wake mpendwa kabisa anaitwa Maggie. Of course wana enjoy mapenzi na nini na nini, unajua vile. Kidogo tu furaha yao inaingiliwa na udada Maggie, maana anaanza kupata maumivu kwenye upande wa moyo. Mara kidogo hali inaanza kuwa mbaya zaidi, inamhitaji Maggie akimbizwe hospitali faster. Anafika hospitali, madaktari wanafanya uchunguzi, wanaona huyu dada ana tatizo kubwa sana la moyo, na ili ya survive, yani ili apone, anatakiwa huu moyo tuutoe, afanyiwe upasuaji wa moyo tena wa haraka. Lakini da inamuumiza sana Nicky, lakini bado jamaa anakaza ili kumsaidia mke wake. Hali inazidi kuwa mbaya, Maggie inabidi abaki hapo hapo hospitali asiende nyumbani. Sasa Nicky anabaki peke yake na kuanza kuhudumia watoto wake wawili akiwa peke yake. Jambo linakuwa gumu sana kwa sababu kazi, watoto wanapata tabu kweli kweli mshikaji. Siku moja Nicky bwana akaamua kumchukua mwanae Ayla na kumpeleka kwenye robotic shop, yani duka ambalo linauza maroboti. Akiona labda anaweza kumfurahisha mwanae, lakini pia labda anaweza akapata suluhisho la tatizo lake la kulea na kumtunza mke wake na kazi. Kwenye lile duka na maonyesho ya maroboti, anaonyeshwa baadhi ya maroboti ambayo yanaweza kumsaidia kazi za hapa na pale. Wakati Nicky sasa baba yuko busy anaangalia roboti yupi anaweza akafaa, mtoto wake anamchomoka, anaanza kuzurura mule ndani ya lile duka ambalo lina maonyesho ya maroboti. Nicky anashtuka mtoto wake hamuoni. Wakati anaanza kumtafuta, anakutana na roboti mmoja ambaye amemrudisha huyu mtoto kwa baba yake. Roboti huyu anaitwa Alice. Alice anamfuata Nicky na kujiintroduce mwenyewe. Wakati bado anajibizana baba na huyu AI, mtoto anamwambia baba, tumchukue tafadhali, amekuwa so nice. Na mwenye duka anasema ya, hili ni brandi mpya kabisa ambayo kwa sasa hivi ndo tunaifanyia matengenezo, iko vizuri kweli kweli. Nicky anajiuliza mara mbili, lakini akiangalia da, yani hali ya nyumbani, familia, kazi, anaona huko moyo na sita, lakini anasema okay fine, kwa tumchukue tu. Wakati wameenda nyumbani asubuhi, anajiandaa na watoto wake kujaribu kwenda kazini, huku watoto wanasikia mlango unagongwa. Aenda anafungua mlango, anashangaa kumuona Alice yuko mlangoni. Yule robot sasa akiwa na mizigo yake anamsalimia kwa furaha, anaingia ndani. Anaanza kuikagua nyumba kuangalia, hiki hakiko sawa, hiki hapa inabidi kifanyike hivi. Alice anaanza kupita kila kona ya nyumba kuangalia kuweka mambo sawa. Mtoto wake akaenda shule. Baada ya kurudi shule, Alice akatengeneza chakula kizuri sana, wote wakala wakaenjoy. Usiku ule Ayla, yule mtoto sasa wa Nick, akawa anasikia njaa. Kwa hiyo usiku akajaribu kupanda kwenye kichupa fulani ili achukue biskuti ale. Wakati anataka kuchukua zile biskuti, bahati mbaya akateleza, akataka kuanguka. Nick aliyekuwa kwenye chumba kingine anafanya kazi akasikia kelele ya mwanae anapiga kelele, akarudi faster kuja kumwangalia. Anafika tu pale anamuona yule Alice tayari ameshaingia pale na alimdaka yule mtoto wakati akitaka kudondoka. Lakini vile vile wakati anamdaka, kwa bahati mbaya alikatwa na chupa ya ile bakuli ambayo ilikuwa imejazwa biskuti. Nicky anamuona bafuni Alice ameumia na anamfuata kwa ajili ya kumpa nguo. Usiku unaisha hivyo. Asubuhi yake Nicky, Alice na wanawe wanaenda hospitali kwenda kumtembelea wife. Ameingia tu pale, lakini dakika sifuri akatoka nje kuwapa privacy mtu na mke wake. Baada ya kutoka tu hawa huku mapenzi yakaanza kuendelea, kwa sababu Nick kamisi mke wake, mke wake amemiss Nick mwenyewe. Baada ya hapo Nick ameenda kazini, wanaanza kumaindiana na bosi wake, kwa sababu bosi amesema kwamba kampuni inabidi ilete wafanyakazi wapya ambao ni ma AI, yani maroboti, kwa hiyo watu wengi watapoteza ajira hapa. Nick ana mind, lakini yeye ni foreman, kwa hiyo atabaki pale pale. Nick anaanza kumind pale, lakini bosi wake anamwambia sikiliza, jijali mwenyewe, una familia, una mke anayeumwa, kwa hiyo achana na hayo mambo. Mimi nitaleta roboti, wengine watapoteza kazi, lakini wewe uko safe, utabaki hapa. Baada ya yote hayo, jamaa ana stress nyingi, akaamua arudi nyumbani, akaanza kutengeneza gari huku akiwa na stress zake, huku mambo mengine yanaendelea. Anakaa kidogo, Alice anakuja, anaingia, anamuuliza Nicky, what's wrong? Akamhadisia ile issue kule ofisini kwamba bosi wake anataka kuwabadilisha wafanyakazi wote na maroboti. Alice anamwambia maroboti bwana wana faida sana, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye kidogo Alice anamsaidia Ayla kupiga mswaki. Upande wa huku Nick anatake movie inaitwa Casablanca. Baadaye anamuinvite Alice, karibu ukae. Sasa Alice anamwambia movie hiyo naifahamu. Anasema umeiangalia wapi? Anasema nimekuwa programmed kwa ajili ya kuitambua kile ambacho nakiona. Anasema okay, nataka wewe experience hii movie kwa mara ya kwanza. Alice anamwambia kama unataka kufanya hivyo inabidi ufute memories zote kwenye kichwa changu alafu nianze ku experience upya. Kwa hiyo the only way ni kuni shut down. Nick anamfunua nywele pale, anashika ile button ya kuzima, anamzima. Wakati bado anaendelea, Nick anapata simu ya hospitali. Mke wake amepata dona wa kumchangia moyo, basi anafurahi, ana rush kwenda hospitali. Asubuhi yake na visit hospitali faster faster, wanamsalimia mke wake, lakini akijiandaa kwenda kwenye chumba cha kufanyiwa upasuaji. Lakini pia kwa muda kidogo Maggie ambaye ni mke anamwomba Alice kuzungumza naye peke yake, ambaye ni msaidizi sasa wa nyumbani kwake. Anamwita Mrs. Nick, anamwambia usiniite hivyo kwa sababu unafua nguo za mwanaume wangu hadi za ndani, kwa hiyo niite Maggie tu. Akasema lakini pia nataka nikwambie tu nitatoka salama, na kama nisipotoka salama, huyu robot akamwambia unamaanisha ukifa? Dada akapata huzuni kidogo, lakini akamwambia naomba hata kama nikifa basi usiruhusu mwanaume wangu anywe pombe nyingi sana kwa sababu najua ataumia sana.
Kesho yake mvua inanyesha sana upande ambao ndege ilikuwa inapaswa kuleta moyo wa mke wa Nick, lakini ndege inashindwa kuja, kwa hiyo moyo unashindwa kufika na moyo unaondoka. Kwa hiyo mke wake anakosa tena moyo wa kumsaidia. Huu unakuwa ni wakati mgumu sana kwa Nick, anapata stress nyingi, anaanza kunywa tena alivyorudi nyumbani. Wakati anakunywa sana, anakuja Alice anamwambia, utajiumiza, kwa nini unakunywa pombe namna hiyo? Najua una stress, wacha nikusaidie. Akataka kuanza kumseduce, kumtongoza ili wafanye naye mapenzi. Nick anataka kufall kwenye huo mtego, lakini anajizuia, anamsukumiza mbali, anaondoka. Kesho yake Nick anarudi hospitali kumwangalia Maggie mke wake, lakini bado anazidi kuumia kwa sababu inachelewa transplant ya moyo wake kwa sababu ya kushindwa kupata moyo kwa wakati. Wakati anarudi nyumbani amefika, watoto wake wamelala vizuri, lakini ana notice kwamba kwenye picha ambayo inakaa mezani huwa kuna picha zinatembea, ila akakuta picha za mke wake hazipo. Kumbe Alice alikuwa amezifuta. Nick alimind sana, akamfuata Alice yule roboti akamwambia, naomba uzirudishe picha za mke wangu kwenye picha hii. Roboti akamwambia, naona kama zinakutia huzuni. Akamwambia, hapana, huyu ni mke wangu, uzirudishe haraka. Baadaye kidogo Nick anaanza kuoga. Nick anaoga, Alice anakuja nyuma, huyu roboti anamletea taulo Nick. Anamkuta Nick hajavaa nguo yoyote, Alice anaanza kumwangalia pale. Vile vile Alice anatoa ile nguo yake ya juu kujaribu tena kumseduce Nick, na Nick anashindwa kujizuia, anajikuta amefanya naye mapenzi. Asubuhi yake Nick anaamka akiwa amechoka na anajisikia vibaya sana. Anamfuata Alice, anamwambia, naomba haya mambo yasijirudie tena, mimi nampenda mke wangu na hili jambo liishie hapa. Good news, kesho yake Maggie anapata moyo na anafanyiwa surgery na hawa maroboti wengine ambao ni ma-android, na anarudi nyumbani salama akiwa amechoka kidogo, na anajitahidi kwa mwili wake wote na nguvu zake zote kuanza kurudisha kazi na majukumu yake ya nyumbani, ili kwa namna moja ama nyingine mapema amuondoe huyu dada ambaye ni AI au roboti ambaye yuko ndani ya nyumba yake. Wakati akijaribu, sometimes moyo unapata shida kidogo. Akipata shida kidogo, basi huyu Alice anakuja anamsaidia, anakuwa haipendi ile hali kwa sababu anaona kama anachukua upendo wa watoto wake kutoka kwake. Kumbe pale Nick alivyobonyeza ile button ya kuzima, kuna vitu ambavyo alivitrigger na akaongeza nafasi ya huyu roboti kujifunza vitu vipya na kuanza kufanya maamuzi yake tofauti na control ambayo aliwekewa mwanzo kama roboti. Usiku umefika, Maggie amelala ndani, anamsikia mtoto analia chini, akakimbia ili kuja kumwangalia nini kimetokea, akaanguka kwenye ngazi, ile ngazi ambayo alisema Alice ataifix, kumbe hakuitengeneza. Baadaye Alice anamchukua Maggie anampeleka juu, anampumzisha. Anakuja Nick, vipi, nini kimetokea? Anaulizia pale, basi anamchukua mke wake, hakuumia sana, anampeleka nje kwa surprise, anamuonyesha meza nzuri, wanakaa wanakula. Upande mwingine Alice anaangalia ile moment, anaumizwa, ameanza kutengeneza kitu kama hisia kwa sababu alibypass zile sheria zake za kama roboti. Baadaye kidogo mfanyakazi mwenzake anakuja nyumbani. Huyu mfanyakazi ambaye pia yeye alifukuzwa kazi pale. Akaja nyumbani akawa anakunywa na Nick, baadaye akaanza kumind Nick kwamba wewe kama foreman wetu kwa nini hujatutetea, au kwa sababu wewe kazi yako haijapotea. Wakaanza ugomvi pale, wakaanza kupigana. Mshikaji wake akampiga sana Nick na akawa anataka kumpiga na chupa, lakini akatokea Alice akakamata ile chupa akaipasua kwenye mkono wa huyu jamaa na jamaa akaumia, akamsukuma mbali. Huyu rafiki yake Nick alimind kuona kumbe Nick kumbe ana roboti ndani, ndio maana hata aliruhusu kule kazini maroboti aje. Akamind akaondoka. Kaenda nyumbani kwake, kumbe na yeye pia analo roboti nyumbani ambaye pia yeye alikuwa analitumia. Lakini baadaye Alice anamfuata rafiki yake Nick nyumbani kwake na anaenda kumconfront, anamuua rafiki yake Nick pamoja na yule roboti mwingine ambaye alikuwa naye kule ndani. Huku nyumbani mke wa Nick Maggie anaoga, lakini pia katika hayo yote yanaendelea, anakuja Alice anaanza kumzungumzia mambo mengi kuhusiana na Nick. Baadaye Alice huyu roboti anasema anataka kumfurahisha Nick. Maggie ana mind, unataka kumfurahishaje Nick mme wangu? Baada ya kujua kwamba kumbe walifanya mapenzi wakati mimi sipo, baadaye ana mind sana Nick anaporudi nyumbani. Wakati hayo yanaendelea, huku Alice ameenda juu kumchukua mtoto mdogo wa Nick, anamweka kwenye tub, yani kwenye sinki la kuogea, anataka kujaza maji ile sink, huku mtoto mwingine mkubwa wa Nick akija nyuma akamuona, akaenda kuambia wazazi wake. Nick na mke wake Maggie wanajaribu sana kufungua ule mlango, wanafanikiwa kuingia ndani. Wanaanza vita kupigana na Alice pale, kumbuka ana nguvu sana, lakini wakafanikiwa kumpiga shoti na akaanguka. Anakuja polisi na ambulance kwa ajili ya kusaidiana na hiyo situation. Hapo Maggie na Nick wanaachwa kwenye situation mbaya sana kwa sababu walikuwa kwenye ugomvi. Maggie anasema mimi naenda nyumbani, nitakuacha kwa muda na nini. Baadaye wakaenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya na mishtuko ya moyo na vitu kama vile. Ile kampuni ya haya maroboti ilimchukua yule roboti aliyekuwa amepigwa shoti pale chini kwenda kumwangalia nini ambacho kilitokea. Wakati wanajaribu kumfanyia examination kwa namna moja ama nyingine, ile chip ambayo ilikuwa ndani ya huyu roboti walivyoiweka kwenye kompyuta ikatengeneza kama shoti, ikainterfere na ikaharibu mfumo wote, na virus akawa ameingia humo ndani. Yule virus alivyoingia tu ndani akawa amecorrupt system nzima, na maroboti wengine wote ambao wapo sehemu mbalimbali pia wakawa wameingiwa na huyu virus ambaye anaweza kubypass na kufanya maamuzi ya kwao.
Wakati Nick yuko baa na kunywa zake pombe kama kawaida yake akiwa na stress, anashangaa Alice kaja. Alice katoka wapi tena? Alice anaongea naye, ana confess kwamba yeye ndo alimuua yule rafiki yake na anasema kwamba familia yako pia nimeshamtuma mtu aende akafanya jambo kule. Nick ana panic, anafanya trick, ananyofoa ile betri ya huyu roboti Alice na anakimbia na gari kwenda hospitali kwenda kujaribu kuokoa familia yake. Huko hospitali mambo yanaanza kubadilika. Hawa maroboti wote ambao wanasaidia hospitalini hapa wote wamekuwa shut down. Watu wanashangaa mbona service haziendelei, kumbe wamezimwa na Alice mwenyewe. Huku Maggie anajaribu kukimbia na familia yake kujaribu kuondoka kwenye hiyo situation ya hospitali. Amefika kwenye ambulance nje, gari imeshindwa kuwaka. Yule roboti akaja mwingine ambaye alikuwa ametumwa na Alice, akaja akamchukua Maggie akaanza kumpiga. Lakini pia kikubwa ambacho alikuwa anakitaka ni moyo wake, kwa sababu akasema kwamba mimi naamini Nick anakupenda wewe kwa sababu ya huu moyo wako, basi na mimi nataka niuchukue huu moyo wako. Wakati wanapigana hapo, Nick anatokea huko na gari kwa nguvu, anakuja na mgonga huyu roboti mwingine. Nick anakuwa amepata concussion pale, amejigonga kwenye steering ya gari na mke wake anamtoa, anajaribu kumwamsha, anaumia, mume wake labda amekufa na nini. Robot Alice namba 2 anaamka tena, anakuja kuanza kumvuta mguu tena ili amteketeze kabisa. Bahati nzuri wakati wanapambana, Nick akaamka huku nyuma pia, naye akaanza kumsaidia mke wake, hatimaye akafanikiwa kumdhibiti huyu roboti. Baada ya hapo, asubuhi yake hospitalini hapo mambo mengine yakaanza kuendelea vizuri, afya zao zikaanza kuwa poa na maisha mengine yakaanza kuendelea vizuri tu. Huku kwenye ile kampuni ambayo inatengeneza hawa maroboti, meneja baada ya hayo mambo yote, lakini bado meneja anasema hii ni product yangu, mimi siwezi kuacha ife. Anawasha zile kompyuta ambazo zilikuwa zimeingiwa na virus, sababu alizima ghafla baada ya virus kuwa wanatambaa sana mule. Alivyowasha tu ni kama akawa ameruhusu robot wengine wote wafanye maamuzi yao, na maamuzi ambayo wangefanya ni kuua binadamu. Kwa hiyo maroboti wote wakamgeukia huyu mwamba. Kwa namna moja ama nyingine, akili ya Alice inakuwa tayari imeingia kwa maroboti wote kwenye ile jengo. Kwa hiyo hapo inafanya hali iwe ndio hatari zaidi. Movie inaishia hapo.